SQF TV bado tupo katika hospitali hii ya NSK. Hapa kwenye hiki kioo ndani ndo theater, mambo yote yanafanyikia humu, na mimi nipo kukusogezea habari, madaktari bingwa wanakusogezea huduma. Nipo na daktari bingwa Atanas Masele, yeye atatupa takwimu nzima ya matibabu yanayoendelea katika kambi hii, lakini pia wazazi nao wamezungumza yao ya moyoni.
Nashukuru nimepata matibabu, ametibiwa vizuri, anaendelea vizuri na sasa hivi tumeruhusiwa kwenda nyumbani akiwa amerudisha tabasamu lake. Hivyo nashukuru madaktari wote waliohusika, lakini pia naishukuru hospitali ya NSK kwa huduma zao nzuri na manesi wazuri kwa kutuhudumia tukiwa wodini. Kabla hajafanyiwa alikuwa ananyonya kwa shida kwa sababu alikuwa yani hawezi kuvuta maziwa vizuri, lakini sasa hivi anaendelea vizuri.
Zoezi la upasuaji wa midomo wazi au midomo sungura linaendelea hapa mkoani Arusha, hospitali ya NSK. Na leo ni siku ya tatu ambapo tunaendelea na zoezi hili, na mpaka leo tumeshafanyia watoto 15. Kati ya hao watoto 8 tumeshawaruhusu, hali zao zimekuwa vizuri, tumewaruhusu wamerudi nyumbani. Na sasa hivi tuna watoto 7 wako wodini ambao wanaendelea na kupewa dawa baada ya upasuaji. Lakini pia kuna wawili ambao wameshafika hawajafanyiwa, tunatarajia watafanyiwa kesho. Kwa hiyo tunazidi kutoa wito kwamba yoyote atakayesikia matangazo haya na kama anamfahamu mtoto mwenye shida ya mdomo wazi, basi aweze kufika hospitali ya NSK Arusha. Tutakuwepo kwa wiki 2 ili tuweze kuwahudumia watoto wenye uhitaji huo. Kwa hiyo tukumbuke kwamba huduma hii inatolewa bure kabisa kwa ufadhili wa shirika la SQF na Smile Train. Kwa hiyo popote pale ambapo watoto wao watapatikana, tunaomba wafike hapa kwa ajili ya huduma hiyo.
Mtazamaji wa SQF TV, karibu sana. Na hapa leo nimekutana na daktari wa muhimu sana. Huyu ni mtaalamu Bi Hadija, yuko hapa. Yeye kama uliona zile klipu za mwanzo ameshuka na ndege kabisa, amekuja hapa kwa kazi moja tu ya usingizi na ganzi. Madam, habari za wewe?
Habari njema tu.
Kazi unaionaje?
Kwa kweli kazi inaendelea vizuri mpaka sasa.
Hii mashine imekuwa ni mashine ambayo umeipenda sana. Hata siku ya kwanza nilikuuliza unaonaje hii mashine? Ina tofauti gani na mashine zingine ambazo tulikuwa tukipita kwenye kambi zingine?
Kwa kweli hii mashine ni ya kisasa. Yaani nikisema ya kisasa kwamba ni mashine ambayo ina ubora zaidi. Na kiukweli this is my first time kuweza kutumia anesthetic machine kubwa kama hii. Kama unaona hapa kuna hii F900C ambayo most of the time tunakuwa tunatumia 300, 400 na kuna kubwa zaidi ambayo ni 600. Yaani hiyo ndio ya mwisho ambayo kwa upande wangu mimi kuitumia.
600. Sasa leo hii uko kwenye 9,000 huko.
600. Yaani ni 6,100.
Sasa uko kwenye 9,000.
Niko kwenye 9,100.
Wow.
Kwa hiyo hii ni mashine ya kisasa. Yaani inaenda na wakati ambao tuliokuwa nao sasa hivi.
Sasa hii mashine kazi yake ni nini kwani? Maanake naonaga tu unamwekea mtu mpira hapa na nini, hii kazi yake ni nini?
Hii kazi yake kubwa ni kumweka mgonjwa katika usingizi deep ambapo anapofanyiwa operation.
Analala.
Analala moja kwa moja kwamba hapati maumivu yoyote. Yaani kazi kubwa ya hii mashine ni kuhakikisha kwamba mgonjwa anakuwa yuko deep in anesthesia, no pain. Yeah.
Na hewa yake hii ndio inatoa oxygen.
Hii inatoa kila kitu. Apart from anesthetic agents, I mean ISO na Sevo, tuna oxygen pia hapa, tuna nitrous, tuna na air. Lakini hapa hatutumii nitrous, tunatumia oxygen pamoja na air kuweza kudrive hizi anesthetic agent zetu kwenda kwa mgonjwa. Kwa hiyo hatuwezi kumpa hizi bila ya hii oxygen. Kwa hiyo lazima iwepo hewa safi ya kuweza kupeleka hizi agent zetu kwa mgonjwa ili aweze kuwa amelala.
Na hiki ndio mnahitaji hichi?
Hii ni monitor.
Sio kishikwambi.
Hii ni patient monitor ambayo hii inafanya kazi ya kuweza Kuangalia mapigo ya mgonjwa, pressure ya mgonjwa, sawa eh? Na pia tunakuwa tunaunganisha na hivi vitu kuweza kuangalia heart au moyo wake ambao tunasema ni ECG, sawa eh?
Okay.
Kwa hiyo hii tukisha connect kwa mgonjwa inatuelekeza au inatupa mwelekeo kwamba mgonjwa wetu sasa hivi yupo katika hali gani, ushanifahamu, mapigo yake ya moyo yapoje, moyo wake sasa hivi upoje, unafanya kazi vipi. Kwa hiyo hii inatusaidia pia. Yeah.
Kiukweli huyu ni dada ambaye anani-inspire sana katika kazi hizi, na kwa ufupi tu umeona ni design gani ya madaktari ambao wanakuja katika kambi hizi. Ni watu wenye uelewa mkubwa, wenye kujua kufanya kazi. Nikwambie, tuna marathon Jumapili tarehe 4. Usikose kujisajili, toa pesa yako ili watu wapate tabasamu, tuendelee kuwahudumia na watoto wapate tabasamu hili. Mimi ni Daudi Samuel, bado tupo NSK. Tuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama SQF TV, The Same Quality Foundation.